Hey, uhali gani? Natumai kokote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Hizi dalili ukiziona kwa mwanamke, hizi dalili ukiziona kwa mwanamke, au mwanamke akianza kukuonesha hizi signs tu, signs, kuna zile signs mwanamke akikuonesha, wewe jua huyu utadinya. Jua huyu lazima utamramba, huyu lazima utalima kuni. Yes, na kabla tuendelee, unajua jambo la kufanya kama we ni mtu ambaye umejipata hapa kwa mara ya kwanza, mazee, finya hiyo subscribe. Finya tu, finya. Tukiongea hivi finya, is free, is free. Hakuna mahali itakupeleka, ni finya tu hiyo subscribe, alafu finya hiyo notification tag. Alafu finya hiyo like, finya hiyo like. Alafu ukisha watch video umemaliza, finya hiyo share. Ukishafinya hiyo share, sasa kama una swali ama maybe ungependa kucomment pale kwa comment section, kupongeza video, andika pale, ama andika pale maono yako kuhusiana na hii video ambayo umeitazama hadi tamati, au sio? Na my brother, my sister, kama unaona ungependa kusupport hii video yangu, ungependa kuboost my immunity system kifedha, finya pale kwa description, kuna M-Pesa namba ambayo nimeweka pale. Kale kadogo kenye utakuwa umepata, hata ukituma milioni 1 nitashukuru tena sana. Kama wewe ni msee ambayo you don't do M-Pesa, maybe you do PayPal. Hata kuna PayPal account iko hapo, ile kidogo ukituma nitashukuru, au sio? So tuendelee, tuingie kwa topic, sio? Tuingie kwa topic. Haya mambo ukiyaona, hizi dalili ukiziona, my brother, jua huyo demu lazima atakupanulia mguu, lazima utalima kuni. Na sign number one ni gani? Sign number one ni she starts playing with her hair. Yaani umekaa na dem anaanza Wengine wanakuanga na zile nywele ndefu. Baby, unaonaje? Anacheza cheza na nywele, anashika shika nywele hivi, anaivuruta vuruta hivi, akikuangalia hivi. Ah, wacha hizo. Kweli? You have a nice hair. Ah, Stop it. Huyo utadinya. Huyo utalima kuni. Sign number two. Showing off her body. Showing off her body. Showing off her body. Yani dem amekaa, tuseme amekaa hapa kwa kiti. Amevaa nguo ndefu lakini atainua hivi afikishe huku akwambie nasikia ni kama inanifinya huku chini. Eh? Kamevaa top hivi anainua juu. Yaani anakuonesha onesha tumbo, anakuonesha makalio, kuonesha hivi, anasongeza hivi hapa, anakuonesha kifua kidogo. Eh? Huyo ukimwambia baby, si ukuje hivi twende hivi kwa bed, huyo hata hesitate, huyo anakupatia nunu roho safi, roho safi. Na usishangae umfikie, kumbe dem alishaweti, yani alishakufeel kitambo, yani alishakutaka, yani wewe ndio ulikuwa na waste time, wewe ndio ulikuwa na waste time pale na story mingi. Ndio maana mimi hukuambia jaribu kuweza kumsoma mwanamke. Kaa hivi, mwangalie mwanamke kwa macho, utaweza kujua huyu mwanamke kuna kitu ambacho anafikiria ama kuna kitu ambacho kinamsukuma, na utaweza kujua huyu unadinya. Yes, unalima kuni. Alafu kuna hili jambo lingine. Touching her body. Kushikashika mwili wake. Unajua unakaa poa. Kweli. Yana ni kama anajidara.
Anajishikashika mwili akitembeza mkono yake almost to the whole body, akikuangalia na macho zenye angalia chini na kuangalia. Huyo ukimuitisha Rose Coco anakupea. Mazee, dalili ziko mob. It's just up to you ukae umwangalie mwanamke, sababu kuna yule mwingine ambaye number 4 ako restless, hakai, anatembea huku anarudi huku, anarusharusha tu makalio, yani anakuonesha different designs za kutembea. Anakuja anashika pale, kama ni kwa nyumba anashika pale kwa sinka, anainua hivi makalio akikuangalia. Kama maybe anaamua leo apanguse meza, anainamisha hivi nyonyo uone nyonyo. Ama anapiga duster akirudi reverse. Kama umesimama nyuma yake anarudi reverse, ama kama umekaa anarudi reverse mpaka mahali huko, alafu huu anakukalia. Ha? Yes, kuna ule mwingine anajifanya ni kama mnagombana, yani juu umekaa sana, umemweka sana, sasa anakasirika, lakini hakasiriki ile kukutusi, bali ile anakuja na kuvuruta anakufanyia mambo kadhaa. Lakini unajua kuna wale wanaume ambao wanaona ni kama mwanamke amekuja vita, mwanamke anataka kumpiga vita. Pana, msome mwanamke bwana. Kuna wale wanawake ambao umemweka sana, sasa the only thing yenye anaweza kukufanya ukaelewa ni ile kufanya ni kama anakuattack. Lakini sasa kuna wale wanaume washenzi wanaona ni kama amekuwa attacked, sasa anakuleta vita. Jua huyo mwanamke anataka limwa kuni. Kuna wale wanawake wenye huwa wanakuwa na kuna ile makelele makelele. Maybe ni kwa sababu wewe unachapa mtu kuni na umfikishi kileleni. Sasa huyu kila wakati anawashwa, anataka tu kudinywa, anataka kudinywa. Mambo ni mengi. See you in my next video.